Nikapambane. Ndio ninavyoviwaza. Ananiita brother Machupa, njoo hapa. Ananiambia oya, Kombolela inarudi. Alinichanganya. Yaani nikamwambia bro umenichanganya, akaniambia Kombolela inarudi. Na wewe ndo director. Kaambia brother, tulivyopiga ile hit ya Kombolela season 1. Bro, tunarudisha Kombolela season 2. Ah! Nikamuuliza swali moja tu. Maandishi si yapo?
Script zile za kipindi kile.
Yaani maandishi yes ndo mwandishi?
Mkataba.
Yeye yes ndo mwandishi. Nikamwambia brother maandishi si unayo kichwani?
Umeshachora story?
Akasema ninayo mengi mpaka utachoka Machupa. Nikamwambia basi wewe nipe mimi hayo maandishi. Lakini sio jambo dogo. Akasema Machupa, tunaweza tukaaibika. Kaambia brother, tuondoke. Tunapewa season 2, tunakaa chini, tunafanya pre-production yetu, tunabutua, dude lina bust. Haikuwa rahisi mwanangu. Yaani sio rahisi, ilikuwa namna ipi? Kwenye nchi kama hii ufanye kitu kihiti, alafu ukae kwa muda mrefu. Tumekaa sasa sio miaka miwili, uje ufanye tena hicho kitu kihiti. Sio rahisi brother.
Na je kutokea.
Haijawahi kutokea. Yaani ni bora ukapumzisha hata miezi minne mitatu alafu urudi, bado watu wanakuwa wapo weni wanakufikiria, upo kwenye akili zao, lakini watu wamekusahau bro.
Wanakufikiria.
Sababu sisi tunamaliza Kombolela tumefanya zahanati. Umeona si vizuri? Kwa watu wanatuona kwenye zahanati. Watu wafikiri Kombolela afu irudishe Kombolela iwe hiti vile. Jitihada zetu sisi kama crew, wasanii, mabosi wote, ila Mungu naye alibless. Yaani Mungu alifungua. Ndio tunapiga hapo na imebasi kuliko hata season 1.
Swali, niko na swali moja tu. Tuzo ambayo imepata, tuzo ya ZIFF Kombolela kuwa tamthilia bora ya mwaka 2025. Jibu ndio hapana, imestahili ama kuna upendeleo umefanyika?
Imestahili. Na wasinge iba Kombolela kwa watu ambao wenye mioyo mepesi wangeandamana. Nakwambia. Kwa nini? Kwa sababu ni maisha ya watu wengi yanasimuliwa kwenye Kombolela. Kwa hiyo inawagusa watu wengi mno Kombolela. Wasanii wamesimulia maisha ya watu wengine katika kiwango kikubwa sana. Wamevaa husika vizuri. Sisi ambao tupo nyuma ya kamera tumehakikisha hiyo hadithi inasimuliwa vizuri kwenye kila engo. Kwa hiyo imekamilika kusimulia maisha ya watu wengi. Ndio maana inapendwa. Ndio maana leo mamangu BI Star amekuwa mwigizaji bora wa kike. Mwadawa anastahili licha kazi kubwa aliyofanya miaka mingi nyuma, lakini pia kazi kubwa ambayo ameifanya kwenye Kombolela. Achoshi, mtamu kwenye kila engo. Yaani utakavyo mswitch ndivyo ambavyo anakupa. Mama tunapita hapa, baba tunapita humo humo. Tunapita hivi, tunapita humo, tunapita humo, tunapita humo. Yule pale anastahili, tunastahili.
Jana bosi alimzungumzia, Abdul alimzungumzia, nilitamani na wewe nipate picha yako vile ambavyo mkiwa location wakati mnashoot ama mnaandaana kuingia seti, anakuwa ni mtu design gani, tofauti gani ambao yeye anao wengine hawana, kumpelekea mpaka kuweza kupata hii tuzo?
Nakupa mfano. Mfano, kwenye maisha kitu pekee ambacho kitakufanya ufanikiwe ni utofauti. Chukua hiyo falsafa. Leo bwana Nyundo, mkiwa watu watatu mmevaa t-shirt nyeupe, alafu mkapita hivi. Mkikutana na mtu atasema tu kwamba kuna vijana watatu wamevaa t-shirt nyeupe wamepita wameenda hivi. Ila hao vijana watatu, wawili wakivaa t-shirt nyeupe, wewe ukivaa t-shirt nyeusi. Mkikutana na mtu atasema hivi, nimekutana vijana watatu, wawili wamevaa t-shirt nyeupe, mmoja kavaa t-shirt nyeusi. Umetajwa peke yako, utofauti.
Maana yake nini?
Maana yake ni hivi, ili ufanikiwe lazima uwe tofauti. Sasa BI Star ni mtu ambaye yuko tofauti na waigizaji wengi. Licha kupenda anachokifanya, pia anakifuatilia na kukizingatia. Anaweza akawahi seti. BI Star ndo mtu ambaye anaweza kusoma script sana, akaielewa story. Oya, mimi sishakuwa mwigizaji. Ili uwasilishe vizuri unachoambiwa uwasilishe lazima ukielewe. Alafu je, watu hawaelewi na wafundisha hata darasani. Ili pia upendwe na madirector na maproducer. Lazima uwe haumsumbui director kumpa anachokitaka.
Unaelekezeka.
Manake wewe tayari uko flexible kwenye kufanya kitu chochote. BI Star yupo hivyo. Yaani anaweza kwamba nataka hichi, akakuelewa unataka hichi. Utakachomwambia akitoki nje ya story, anajua kabisa kwamba huyu anataka hichi. Kwa hiyo ameelewa nini anatakiwa akifanye.
Ni kwa sababu tu ni mtu ambaye anapenda anachokifanya. Sasa vijana wengi wanafanya kwa miemko kwa sababu ya hela, ila hawataki kuacha legacy. Kwa hiyo Bi Star yupo tofauti na waigizaji wengi. Bi Star anajijua, anajiona kabla wewe muongozaji kumwambia, yeye anajiona. Kwa hiyo ukija ukimwangalia unaona kwamba huyu kajiona. Hapa mimi naongeza kile na kile na kile, tunaondoka. Wewe ni ushikiki, ni sawa sawa na Mzee Kikala, fundi mmoja ambaye hajawahi kutokea. Hajawahi kutokea huyo fundi.
Ana tuzo na yeye.
Yule anastahili kupata tuzo kila atakapofanya kitu chochote. Yule fundi ananyumbulika, anakupa zaidi ambacho unakitaka. Sasa ngoja niwaambie watu leo wajue, kwenye uigizaji kuna kipengele kimoja kinaitwa SUS, yani Special Unique Skills.
SUS.
Hicho ni kiwango cha juu cha uigizaji ambacho watu wengi hawana. Hapo unazungumzia kina Denzel Washington.
Denzel Washington.
Kwa hiyo hiyo special unique skills ni kiwango cha juu.
Marekani hiyo.
Yaani kwamba nakupa mfano mzuri, kama ukizungumzia mpira unamzungumzia Ronaldinho ambaye mpira ulikuwa unamwabudu. Yaani huyu mtu akiwa na kiwango, yaani Ronaldinho alikuwa anaufanya mpira vile anavyotaka. Kwamba anaweza akaupiga hapa afa akaenda kule mpira ukamfuata. Sasa kwenye uigizaji kuna hiyo engo. Kuifikia hiyo engo sio. Sasa tunazungumzia kina Mzee Kikala. Hiyo ni special unique skills hiyo. Unafanya unachotaka. Kwa hiyo unaweza kufanya unachotaka. Kuna watu hawawezi. Kwa sababu akili yako itawaza script huku unawaza uwasilishe. Kwa hiyo unakuta mtu sasa kama aigizi anaishi maisha yake.
Kuna time kuna mtu akiwa anaongea hivi unaona kama vile ni maneno ambayo kapewa. Though kwamba ni kweli wote wanapewa, lakini yeye kama imezidi hivi. Tofauti yao ipo wapi?
Kwa sababu bado hawajaishi kwenye hicho kitu. Kuna kitu anakosa kuelewa. Unajua inayoigiza ni akili brother. Mwili unafuata akili. Yes. Kwa lazima uelewe na kuna misingi lazima ijengwe toka chini. Ndio maana mimi nakwambia nina vision talent. Ndio maana leo nakupa mfano leo ndio ukimtazama Manyanya kama aigizi
Sure.
hivi vitu vinatoka tu. Hiyo ni misingi lazima ujengwe.
Unaweza ukavaa ukaingia kwenye vichwa vya wale wasanii wengine wa Kombolela ambao wamekosa tuzo muda huu. Sisemi moja kwa moja kwamba huenda kawa wanachukia kwa kupata kwa Bi Star, lakini walau na wao wana kitu ndani yao. Unasema neno gani sahihi ya wewe kuwaambia kama director, kama kiongozi, kutoka kwenye kazi ambayo mwingine kapata wao hawajapata?
Tunavyoishi Kombolela tunaishi kama familia. Mimi nina imani, wala sitaki mtu mwingine aamini. Mimi nina imani kwa wale waigizaji wa Kombolela, kwa mtu aliyepewa tuzo hakuna mtu ambaye anaweza akachukia bro. Hiyo mimi nakwambia hapa hakuna. Wewe mtu unamgusa,
Nani labda?
wewe unamgusa, yani tuzungumze wale wale.
Nawaza.
Labda angekuwa Bi Star hapa na Bi Kikala ndio ningesema eh. Ila kwa wale waliobaki sio kama waigizaji wabaya, ni waigizaji wazuri sana.
Na ukongwe nao unasaidia.
Na waigizaji wazuri sana. Huyu mtu kafanya vitu vingi pia. Huyu mtu kafanya, anastahili.
Watu wanasema mtu kavunjika miguu, yupo kwenye kiti lakini anapigana na mtu.
Sasa hizo ni technique.
Hakuna kauna aina fulani ya upendeleo ninyi viongozi mnafanya, whether kwa mtu fulani kumpendelea script ama kumpendelea matamshi walau wapendwe zaidi?
Mimi si ningempendelea mke wangu na yalala naye. Kama mboya hapo si ningempendelea mke wangu, ungekuwa unamuona anaonekana naye kila siku. Story ndio ilivyotaka. Si ningemfuata tu Abdul, mbona mke wangu anacheza sini moja. Lakini story ndio inavyotaka ukiwa kwenye misingi sahihi. Unajua hizi filamu zina sheria zake za utaratibu wake. Sio mambo ya kutumia hisia, ni mambo ya kutumia akili. Hakuna pale upendeleo. Hata mimi ninavyo, oya, mimi ndo napitisha kila kinachofanyika. Bila mimi hakuna kinachofanyika. Hichi hapana sikitaki. Kwa mtu yote atakiwa na kitu anafuata Machupa bwana hapa natamani kama afanye hivi. Okay. Hiyo hapana, hiyo sawa. Kwa pia hata mimi sipendelei, ningekuwa nampendelea mama tu. Sio kweli. Kwa sababu nikimpendelea huyu na huwa sehemu nyingine, mimi ndo mwenye ile art inaonekana pale, it's me. Kwa sasa sitakiwi tu kumpendelea mtu mmoja aonekane mtu mmoja okay huku. Kwa story yangu, ile story ile itakufa sehemu. Kwa hiyo mwandishi atasema mama Chupa kuna kitu kinakufa. Kwa lazima kila kitu kiwe sawa. Kila mtu kwa nafasi yake, kwa uhusika wake. Lazima awasilishe. Yaani mfano hivi vidole havifanani.
Sure.
Urefu ndivyo ilivyo. Yeah.
Watu wanasema ikitokea mzee Kikala kafa mtatukoma.
Yeah. Kihisia wako sawa.
Ila kiuhalisia ni hadithi sasa. Kihisia wako sahihi.
Kama mimi binafsi kufa kwa Bi Kikala nilimind.
Ya, naelewa.
Mimi binafsi.
Sasa hisia. Hisia hayo mapenzi. Pia lazima iwe vile. Hakuna msiba uliotikisa kwenye tamthilia hapa Bongo kama msiba wa Bi Kikala.
Sure.
Mimi natoka kushuti msiba wa Bi Kikala na Majagi, nikaenda kushuti msiba wa tamthilia fulani hivi, nilichoka.
Kile ulichokutana nacho.
Kitu cha ovyo. Ila msiba wa Bi Kikala ulishika. Nakumbuka tunashuti na Dodi. Mimi kidogo, mimi mtu ambaye na swali swali kwa kuna vitu navifahamu pia. Kaambia Dodi hapa hivi vitu fulani lazima viwepo. Kwa msiba ulishika kweli. Licha namna ambavyo tulivyoshuti ule msiba, lakini pia namna ambavyo character alivyoishi maisha yake ya nyuma na matukio aliyokuwa nayo. Kwa hiyo kufa kwa Bi Kikala lazima kukuumize kwa sababu utatamani uendelee kumuona alichokuwa anakifanya. Lakini pia kwetu sisi kweli tukasema sasa tulichokisimulia kimefika. Kuumia kwako wewe na kukasirika kwako wewe, sisi ndicho kwa tunakitaka kwamba kweli tumefikisha.
Sasa tuwalau tudokeze sasa hapa tunaongea kishikaji sasa kwa mzee Kikala, walau kuna maumivu kama hayo yanakuja. Tunaona kilipoishia sasa hivi.
Maumivu yanaweza yakaja ama yasije. Chochote kinawezekana. Yanaweza yakaja ama yasije. Ila yakija sana yanakuwa mazuri zaidi.
Hamjali kutupoteza sisi mashabiki ama kutuumiza?
Hapana, hatujawahi.
Hamjali manangu.
Hapana, sisi tunajali sana hisia za mashabiki wetu. Ndio maana kuna sometimes wanaweza wakawa wanatoa maoni kuhusu sisi. Niamini mimi, huwa tunakutana sana kujadili yale maoni. Maoni yote kutoka kwenye Kombolela sisi.
Comment
Tunakutana faster sana kwa sababu sisi tuna group letu. Kwamba kuna moja, kuna mbili, kuna tatu, kuna nne. Okay, sasa inabidi iko hivi, iko hivi, iko hivi, iko hivi. Kwa sisi tunajali sana hisia za mashabiki wetu. Wao ndo mabosi zetu. Wao ndo kila kitu kwetu. Na wao ndo wametufanya sisi kuwa hivi. Yaani bila wao hakuna sisi.
na labda creativity pamoja na wasanii wote kwenye Kombolela. Unaona kuna namna fulani tunaenda hizi tuzo kwenye Kombolela zitaisha ama back to back ni za kwetu? Manake mitaa sasa hivi nazungumza. Kuzungumza tamthilia ambayo inameshika mitaani, Kombolela the best namba 1. Wengine wanafanya lakini tofauti na vile ambavyo Kombolela mnafanya. Kuna namna yote ambavyo mmetengeneza kwamba tukifika mwaka fulani sasa tuachie wenzetu.
Sasa hiyo ni majaliwa ya Mungu, lakini sisi pia bado tuna safari ndefu kwa sababu bado tuna, yani tunachoamini sisi kama bado tunaanza. Sawa, hatujafika popote, kwa tuna safari ndefu. Hivyo tutegemee tu vitu vingi kutokea. Kama kuna tuzo ambazo tutaingia, mshindani yoyote anafurahi zaidi akishinda. Kwa hiyo sisi tumejiandaa zaidi kwenye kushinda kuliko kushindwa. Kwa sababu ukifikiria kushindwa tayari ushashindwa. Iko falsafa inasema hivi. Ukifikiria kushindwa tayari umeshashindwa. Ukifikiria kushinda tayari umeshashinda. Kwa hiyo sisi tunawaza zaidi kushinda. Acha kwanza mashabiki zetu wa enjoy hapa, tushinde shinde vitu zetu fulani vingi vingi hapa, baadaye basi sawa, vitu vingine vinaweza kutokea.
Director Machupa ni shabiki ambaye anatazama tamthilia zingine mbali na hizi ambazo ina direct.
Of course mimi naishi kwanza kwa ratiba. Ukiwa mwongozaji lazima ujifunze kila kitu. Yaani usipojifunza kila siku hauwezi kuwa mbunifu. Ndio maana nimekupa falsafa hapa, hata kwenye kile unachokijua bado kuna nafasi ya kujifunza. Mimi naangalia sana tamthilia.
Ni tamthilia tano bora ama tamthilia tano ambazo zipo hapa nchini. Kombolela unahisi inawazidi nini hawa wengine?
Mimi nadhani ni namna ambavyo tunasimulia ile story, kwa sababu tu tumegusa maisha ya watu, ambavyo wasanii wameweza kusimulia story katika uhalisia, crew ambavyo tumeweza kusimulia story katika picha vizuri kabisa. Kwa hiyo hicho ndio kitu kizuri. So kwa maana ya kwamba labda sisi tunajua kushindwa wao, hapana. Ni vile ambavyo Mungu tu ametujalia uwezo wa kuweza kusimulia zaidi hivi vitu kiuhalisia zaidi. Ni hicho tu, kwa sababu kama watu wanafanya bwana. Watu wanafanya, hatukatai.
Mbona watu wanafanya kama wanacheka hivi?
Yaani nafurahi kwamba mimi na appreciate kwamba watu wanafanya, watu wanaumiza, nisiwe muongo.
Sure.
Kwa hiyo pia sisi ni kitu pekee ambacho kinatufanya pia tufanye vizuri. Sisi tunapenda kujifunza kila siku, pia ni wabunifu, hatubweteki yani. Likija kitu tunashambulia. Na kwa nini? Kwa sababu tunaona duniani watu wanafanya nini.
Kwa ndio maana ikija hii scene, okay, hii scene tunaipigaje? Tunaipiga hivi. Hii inafanya hivi, tunaifanya hivi. Ndio maana mimi usiku wangu ni mrefu kushindwa mchana. Mimi silali mzee wangu. Mimi nakesha kuchimba. Mimi silali kwa sababu sijui kesho yangu mimi inakuwaje.
Sasa pale ambapo nilikuuliza tamthilia tano ambazo zipo hapa nchini nikasema Kombolela ipo tofauti na zingine, kumekuwa na malalamiko kwa sababu sisi ni madaraja tunaunganisha yale ambayo yanasemwa mtandaoni na mashabiki zenu ni ninyi waongozaji sababu na wasanii. Watu wanasema kuna baadhi ya tamthilia wao theme yao mzima ni mahusiano tu. Huyu kamwacha huyu, huyu katembea na huyu, huyu baada ya kumwacha kaingia kwa huyu. Lakini Kombolela imekuwa tofauti. Nyinyi masuala ya mapenzi, mapenzi hakuna, ni uchache tu ambao labda Ahmad Kikala pale na Chanua au Mwamini, ninyi hamjalala humo kabisa. Unahisi
Kule kuna Dr. Abasi na Chiku, Yasinta na Dr. Abasi, ni mapenzi yale. That is love.
lakini mapenzi yenu tofauti.
Lakini ya unachagua mapenzi ni makubwa sana. Love like a love, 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 love like a wind. You can't see it but you can feel. Mapenzi ni kama upepo, huwezi kuyaona unayahisi. Sasa unachagua uyahisi mapenzi ya namna gani? Au mapenzi kama bahari, wewe unachota tu kwenye engo fulani. Sisi au mwandishi amechagua kuyazungumzia mapenzi ya namna fulani ambayo sisi tumeyabadilisha kuwa picha ya mapenzi. Na wao wengine wamechagua kuelezea mapenzi kwenye engo fulani. Sasa kila mtu amechagua. Umeelewa vizuri? Sasa unapoelezea wewe sasa ndio utajua unaelezeaje ili mashabiki wape. Na mimi hayo mapenzi yako. Kuna mtu mwingine anaweza kaja akaelezea mapenzi tu na watu wakapenda. Unayaelezeaje hayo mapenzi? Sio kuyaelezea tu. Hata kuyaishi. Wewe bwana, si utaoa? Wewe utakapoishi mapenzi na mke wako yanaweza yakawa inspire watu wengine. Unayaishije? Kwa hiyo issue ni kwenye kuyaelezea hayo mapenzi, engo gani? Kwa hiyo sisi engo yetu tunaelezea hayo mapenzi ni ile ambayo unaiona kila siku na watu wameipenda. Na wao engo yao walio wanaelezea mapenzi ni hiyo engo yao wao. Sasa wao watajua wanaelezea vipi. Sasa wao ni wao. Inawezekana engo ile ile ya mapenzi ambayo wanaelezea wao, mwandishi wetu huko akaandika akaileta, sisi tunaangalia tunaelezea vipi brother. Sawa, mapenzi yako hivi, sawa, sisi tutaenda kuwasimulia vipi kwenye lugha ya picha? Tutasimulia kwa namna hii, sawa. Kwa hiyo ni namna tu ya kuyaelezea hayo mapenzi katika lugha ya picha, ndio tofauti.
Tumalize. Kuna tamthilia tatu na natamani upangie moja ipi, ya pili ipi kwako wewe ambayo ni the best. Tuweke nne. Tuweke Kombolela, tuweke Jivu, tuweke Huba, tuweke Jua Kali. Nipe ya tano walau tupate moja ya mwisho hapa. Hizo nne. Kwako unahisi ipi ni moja, mbili, tatu, ipi ni ya mwisho? Kama director vile ambavyo imekuwa directed Tufani, hiyo ni ya tano.
Kwangu mimi. Mimi nisikufiche, mimi ya kwanza kwangu Jivu. Jivu mashine. Hasa kwenye engo yangu mimi na vitu vyangu kwenye Jivu. Jivu mashine. Kuna hot afu kuna hit. Brother, Jivu ni hot.
Tena namba mbili.
Kombolela is hit.
Sababu ni mikono yako ama kwa sababu
No, yani da. Sio kwa sababu ni mikono yangu brother. Ni kwa sababu namna ambavyo imesimuliwa.
namba tatu.
Namba 3, Jua Kali. Jua Kali. Afu nitaje nyingine ipi?
Huba.
Na nyingine ipi hapo?
Tufani.
Asa ngoja nikupe issue kuhusu Tufani. Tufani ni story moja nzuri sana mwanangu. Sijawaambia, nilikuwa namwambia nani? Nikaa namwambia Sabakali kama siku siku namwambia nani sijui. Tufani bonge la sana la story mwanangu. Basi ngana Tufani. Nikajisemea moyoni ambacho siwezi kusema hapa. Tufani ni story nzuri sana.
Kwa hiyo tunaipa namba ngapi?
Tunaipa namba 4.
Namba 4. Huba ya mwisho.
So ya mwisho namba 5. Zipo nyingi hapo.
Kwenye tano, Huba ni ya mwisho.
Oh, basi yeye namba 5 tuipe Uba namba 5. Ni kali Uba. Wenyewe anaita Isdingo.
Kwa nini Huba namba 5 sasa? Kwa nini Huba sikate namba 2, namba 3 kwa?
Sasa ina depend sasa, si mtazamo tu. Wewe simama kunichonganisha, huo ni mtazamo tu.
Bwana tumalize, zungumza mwanga umepotea. Zungumza na watu ambao, zungumza na mashabiki wenu ambao au mashabiki wako, watu ambao wamependa kile ambacho mnakifanya kwenye tamthilia ya Kombolela, hatimaye mmeweza kupata tuzo, lakini waambie kwamba mimi ndio nilisababisha, si moja kwa moja, lakini kwa mikono yako kama director, kwa vile ambavyo Boss Abdul amekuamini. Tuwashukuru Watanzania, na kama kuna lolote ambalo sijakuuliza unaweza kuzungumza sasa.
Mimi nawashukuru sana mashabiki zetu wa Kombolela, waendelee kutufuatilia.
Kubwa zaidi waendelee kutushauri kila wanapoona mapungufu yetu, kwa sababu asiyekubali kujifunza, yani asiyekubali kukosolewa au asiyekubali kukosea, maana yake yupo tayari kujifunza. Waendelee kufuatilia na sisi hatutawaangusha. Mimi naizungumza hapa naitwa Director Machupa Last King. Mimi ndo mwongozaji wa tamthilia ya Kombolela. Baada ya mwandishi kuandika, basi yale maandishi mimi ndo naamua yaweje nikiwa na timu yangu. Pia niwapongeze sana, nisisahau. Niwapongeze sana timu yangu, vijana wangu, I mean crew. Wameumiza sana. Tumeumiza sana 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 sana. Tumeumiza sana. Pia niwapongeze wasanii wangu. Wameua sana sana sana. Kwa hiyo mashabiki waendelee kufuatilia, hatutawaangusha, watapata vitu vizuri zaidi. Kwa hiyo ukitaka kunipata mimi pia unaweza kunipata Instagram, si ndio?
Yes, sir.
Ya Instagram unaandika DR Machupa. Unanikuta pale DR Machupa. Pia ukitaka kuja kukutana na mimi ofisini Vision Talent, unanigusa pale kama unahitaji kufanya kazi ya aina yoyote, unataka kufanya kuja kujiunga na sisi, karibu sana. Vision and Talent. Taasisi bwana inapatikana maeneo ya Tandika. Ipo kwa ajili ya kusimamia wasanii. Tuna wasanii wengine wakubwa tunawasimamia, hatuwezi kuwataja.
Sure.
Wapo, hatuwezi kuwataja. Ila Vision Talent inapambana nao katika kuwaweka sawa. Nitakupa mfano kwa nini. Ushamwona msanii alikuja alihit afu akapotea. Ushakutana hivyo vitu?
Ipo hiyo.
Sasa kuna vitu vinasababisha. Sasa usipojenga hapa chini huwezi kutoboa. Kwa hiyo sisi tunadili navyo hivyo kama Vision Talent. Tunawafundisha namna ya kuigiza, tunafanya na kazi nyingi. Kwa mtu anataka basi karibu sana.
Bwana, ni mazungumzo matamu na ni mafupi, naweza nikasema hivyo, na moja kati ya madirector bora kabisa kuwahi kutokea nchini, anapatikana kwenye kazi ya Kombolela, kwa maana kwamba ndiye ambaye ana direct tamthilia ya Kombolela. Pasi na hiyo amedirect pia tamthilia ya Huba, anapatikana hapa maeneo ya Tandika kama vile ambavyo amesema, kupitia kwenye kampuni yake inaitwa Vision Talent. Kama wewe ni miongoni mwa watu ambao wanaulizaga maswali mengi sana kuhusiana na wapi ambapo naweza nikapata nafasi ya mimi kuwa msanii ama kuifundishwa ama kuigizwa, unaweza ukamtafuta Director Machupa kupitia account yake Instagram. Hata kwetu Nyundo ukija bwana, mimi na shida Director Machupa, nitaangalia jinsi gani ambao naweza nikakukutanisha naye kama sio kuunganisha naye. Mengi tumezungumza, lakini kubwa zaidi kuhusiana na tuzo ambayo alikuwa ameweza kuipata, tuzo ya ZIFF. Kombolela imekuwa the best series kwa mwaka huu 2025, sambamba na kumtoa msanii bora ambaye ni BI Star. Kwa hivyo tuambie kwenye comment hapo, Kombolela imestahiki kuwa tamthilia bora kwa mwaka 2025 na BI Star kuwa mwigizaji bora amependelewa ama naye alideserve kama sio kustahiki? Kuna mtu anaitwa Kobe Kikala pale, wengine wangetamani labda yeye ndio angeweza kupata tuzo hiyo, lakini yeye hajapata na wengine hawajapata. Mwisho wa siku amepata BI Star. Tuambie kwenye comment hapo, BI Star amestahiki? Tuambie kwenye comment kama ndo mara yako ya kwanza kutazama video kunako YouTube channel yetu hii ya Hatua TV na Nyundo TV, usisahau kusubscribe. Thanks for watching.